Malengo. Mkaa unapanda bei kila siku sawa. Na ile tanuri pale gunia nyingi sana zinatoka. Nakwambia hivi, kwenye hichi kijiji watatujua sisi kina nani. Nenda kapumzike, baada ya siku 4 ya 5 tunaonana. Naenda kukagua.
Basi sawa, usiku mwema.
Niliwaambia lazima mtafanikiwa tu. Naam. Nashukuru sana bana. Nitumia hizo milioni 2 kwa hapa kijijini zitanisaidia sana. Sawa sawa. Nikwambia lazima mfanikiwe tu. Nashukuru sana. Sawa sawa. Ehe.
Nakuona.
Asubuhi yote hii uliwahi kisimani? Mbona ya maji hayo yamevurugwa sana? Imekuwaje asubuhi asubuhi maji yamekuwa hivyo machafu machafu?
Sijajua.
Au umechota na vuruga vuruga tu?
Sijajua maana sijui ametibuka na nini kule.
Asubuhi yote hii. Unaiona hiyo miogo? Ichukue uisafishe vizuri, afu ichemshe. Nataka kunywa chai asubuhi asubuhi. Sawa? Nini tena? Eh? Una matatizo gani wewe? Wewe Sekela? Sekela? Eh? Tatizo nini? Unaumwa? Sasa kama mbona una kichefuchefu unatapika? Si mbona nasikia unatapika huko? Eh? Nakuuliza wewe, si ulikuwa unatapika huku nyuma? Una tatizo gani? Sasa kwa nini unatapika? Unasikia kichefuchefu, kwa nini unatapika? Unaumwa malaria? Ni nini sasa? Uumwi? Ngoja kama kwa wako. Sema uumwi wakati unatapika tapika wewe.
Sura ya mapenzi mama. Osingula baba.
Naam.
Shikamoo. Vipi hali?
Salama.
Naona umeamka kwenda kufuata kuni.
Bwana, nimeamka mapema sana. Hata mwenyewe somo hujajikuta.
Naona.
Mbona mpaka sasa hivi uko hapa?
Ah, mamako ndio kanichelewesha, namsubiria subiria hapa.
Ah, mama yuko ofisini, kuna wageni wako washafika.
Ah, hivi wameshafika?
Eh, washafika.
Na ofisi haijafunguliwa bado?
Watu wote wako kule. Mimi nimepita kule kule kwa sababu zikuni zenyewe kuzipata siku ya leo kwa shida.
Basi ngoja mimi niwahi.
Na wewe wahi. Miogo nani?
Mwambie mdogo wako aichemshe haraka sana. Unasikia?
Hapo tunashare baba.
Muhimize aichemshe haraka sana. Nikirudi hapa nikute chai tayari.
Haya.
Mke wangu na wanangu nimewaita hapa na jambo nataka kuongea na nyinyi. Yaani leo kuna takriban kama siku ya 4 hivi kuna jambo litokea. Nimelala usiku kama saa 4 hivi nikasikia makelele nje napigwa. Mimi kama balozi wa kijiji ikabidi nifungue mlango wala nikamwamsha sana mke wangu akakataa, yani nikashindwa kuamka. Lakini sidhani zile kelele kama kuna mtu kijijini hapa ambaye alizisikia. Nakuja kufungua mlango ili nimhifadhi yule mtu nimuulize nini.
Nyumba. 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 Naomba niingie. Naomba niingie tena nyumba, kuna hatari.
Kwa hiyo ndio umekataa kupumzika hapa asubuhi.
Baba, niache tu nifike nyumbani. Kwa kuwa nyumbani sio mbali, niache niwahi tu nyumbani.
Kwa hiyo kama ulivyosema kesho asubuhi.
Zingatia, kesho asubuhi tutaonana kama tulivyoongea mzee wangu.
Sawa.
Mungu akijalia kesho asubuhi tutaongea vizuri. Ila zingatia mzee wangu.
Sawa.
Ila zingatia sana.
Sawa. Ana maana gani kusema kwamba viongozi wa kijiji hiki msipokuwa makini kijiji hiki kuna mambo makubwa sana yatatokea? Yaani watu wote wataangamia. Ana maana gani? Kimeingiliwa na simba, kuna vita, kuna kitu gani? Mwana nimsikilize kesho asubuhi. Akashindwa kuniambia lolote. Kauli yake aliyosema kwamba yatatokea mambo makubwa sana kwa kijiji hiki.
Kitu gani hicho?
Mke wangu nimejitahidi sana kumhoji lakini hakuzungumza. Bali aliniambia kwamba kesho mimi nitakuja nikwambie. Na mtu mwenyewe mnamjua. Ni Kilindo.
Kilindo?
Kilindo yeye. Lakini sasa leo siku ya nne hajarudi. Sasa nikakaa nikachekecha nikaona unajua sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi. Sasa inawezekana ametumwa na wapinzani wangu mimi kuja kutaka kunitia hofu. Sasa mimi naamua kumfuata, akanieleza.
Lakini baba, mimi nitaka nishauri kitu. Ukienda kule basi usiende kwa shari, maana hujui huyo mtu anakuitia nini.
Ndiyo baba, kaka anasema ukweli.
Unajua nikwambie kitu, ndio maana watu siku zote watakashifiana na gombana kwenye maredio, kwenye matelevision. Cheo kizuri.
Mimi nakuomba usiende. Kwa sababu hicho kitu kinachotaka kutokea hukijui. Na kule unakokwenda hujui utapata madhara gani. Mimi nakuomba usiende kabisa.
Hapa simsikii mpiga kengele kanisani au mnadi swala msikitini. Na kwenda huko.
Baba.
Mume wangu. Basi hata kwanza ule kabisa.
Kula kwangu sio mara. Kwako natafsiri.
Ndio hivyo. Maana wale pale ukiwaachia wenzako wanazoea.
Bibi taratibu tunachoma.
Basi nenda ndio hayo.
Ndio nakwambia.
Kwani sasa hivi shida unajua.
Mwenyewe nimetoka hata spiki. Napenda kupita bibi yako. Hela.
Kama nasikia harufu. Harufu kali, au kuna nguruwe amekufa.
Inaweza kuwa na nguruwe juzi katupa hapa.
Harufu inazidi.
Kama kwa tokea huko.
Kilinda. Harufu inazidi jamani hapa.
Kilindo.
Kilinda. Kilinda.
Kilinda.
Kilinda. Shikamoo.
Marahaba.
Mwenyekiti nimemkuta.
Yupo, kuna nini?
Kilindo.
Kilindo? Kilindo kafanya nini?
Hali yake sio nzuri.
Hali yake sio nzuri. Babake bwana, hebu toka, kuna tatizo mara moja huko. Tulia basi sasa. Ndio tatizo kubwa.
Hali yake sio nzuri.
Nini?
Shikamoo mzee.
Maraba.
Kilindo.
Mwenyekiti.
Hata simuelewi.
Kule.
Wapi?
Amka asubuhi, jua limechomoza, huzuni imetawala, amani imetoweka, kuja kugundua Kilindo umeondoka. Siri, siri, siri ya marehemu. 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 Siri, siri, siri ya marehemu.
Kiti. Vipi, mbona naona msiba kwa nyumbani kwako?
Naam. Kama unavyojua huyu kijana alikuwa anaishi peke yake, na yule mdogo wake hali yake kama unavyomuona
Vipi? Meme nimepika ugali na nguluka wawili watatu tosha. Ndizi za nini?
Hizi ndizi ni kwa ajili ya kupika chai kesho asubuhi. Nimekuletea hizi ndizi, zitatusaidia siku mbili tatu hapa nyumbani kwa ajili ya kupika chai.
Nene Asumani. Asumani muongo wewe. Kaja hapa asubuhi. Kanyasi majembe langu ayarudisha.
Achana Asumani.
Mpaka sasa.
Achana Asumani, nimeongelea kuhusu ndizi hizi. Ikifika asubuhi utakuwa unapika kwa ajili ya kupika chai.
Kufanye
Tupate nguvu ya kwenda shambani na kwenye mikaa kule ili tupate pesa. Hizi ndizi kwa ajili ya kupika chai asubuhi.
chai. Yaani mimi ndo napika chai. Wewe kwani usioe? Kila siku mimi nikae nipike pike. Kwani usioe? Umri umeenda unasubiri.
Nisikilize kwa makini. Swala la kuoa lipo mdogo wangu. Sawa? Swala la kuoa lipo, lakini hatuwezi kuoa bila kupata hela. Tufanye kazi. Tufanye kazi.
Kuachana na nani wanawake?
Swala la kuoa lipo. Inabidi tupate pesa. Nikioa mimi mdogo wangu unafuatia.
Wewe umesikia bwana. Nasema kupatia nini?
Pata hela ndio tunapata mwanamke wa kuoa, tutaishi naye.
Kazi.
Nawe uache mambo yako vivu vivu, inabidi ufanye kazi.
Ugali unakuwa nini ugali tu ya ndizi
Weka ndani, weka ndani.
ni kiziwi, vilevile ni bubu. Sasa nikaona na huyu kijana alikuwa mtu wangu wa karibu sana, nikaona nimpe heshima kuu.
Kwa hiyo mwenyekiti anataka kuniambia kwamba msiba mtu yoyote kama hana ndugu hapa, hata kama ana kwake, utakuwa unachukua wewe.
Nimekwambia huyu mtoto alikuwa kama mwanangu, alikuwa mtu wangu wa karibu sana, ndio maana nimempa heshima hii.
Unajua mwenyekiti sababu gani nasema hivyo? Unajua kuna maneno huko tayari. Mwenyekiti kachukua ule msiba ili michango achukue yeye. Yo, unaonekana umechukua msiba huu ili mchango uchukue wewe.
Sasa hiyo na kuingia akilini.
Basi sawa, nimekuelewa sana sana. Nimekuelewa sana sana. Samahani kwa kusumbua.
Alinijua hapana.
Wanangu, ili swala la Kilindo linanitisha. Unajua kwa nini? Ujue ilikuwa lini? Siku 5 nyuma tulikuwa naye polini kwenye tanuri letu saa 7 usiku. Unaona? Nimerudi, nimefika njiani, kaondoka kwenda kwake na mimi nimeondoka geto kwangu. Alafu nashangaa jana tulikuwa na tumeongea tukutane turudi tena polini kule, napata taarifa kwamba mchizi kafa.
Sasa kwani kifo cha Kilindo hakijulikani nani alihusika?
Anajulikana?
Ndio.
Nani huyo?
Si mwenyekiti?
Mwenyekiti?
Mwenyekiti. Na ndio nimemwambia kabisa mwenyekiti hapa ndo kasababisha kifo cha Kilindo.
Hapana bwana, hizo ni imani tu za kishirikina.
Nimeweza shirikina katika hapa kila mtu kaona Kilindo amekufa. Wewe kuna vitu vingine mwenyewe mtu anafanya unaona.
Sawa, wewe unaamini hivyo ni imani za kishirikina, lakini ninachoamini mimi, huu ni mkono wa Mungu.
Wewe panga Mungu wakati mtu kafanya kitu kila mtu kaona hapa kijijini. Na sasa wewe unapenda kumfuatilia yule mtoto wake mrefu yule. Ndugu yangu, utakuja kuingia pabaya.
Unajua hizi ni imani zenu tu. Naona bwana. Lakini mimi naamini mia mia huu ni mkono wa Mungu.
Mwanangu wewe kifo nakichukulia simple sana. Hivi kwa imagine wewe ndio katika familia yako mtu anaondoka mtu muhimu kama yule. Wewe ungekichukulia kawaida tu.
Sawa, lakini si Mungu ndo kapanga.
Issue nini? Sikia, mimi nikwambie tusifike mbali. Unajua yule mchezo kashaondoka au sio? Na huu muda sasa hivi wa kuchimba kaburi na sisi ndio wachimbaji. Kwa hiyo tusipotezeane muda.
Bwana, twendeni. Muda ushaenda. Alikuwa mwanangu kinoma. Inaniuma. Sema poa.
Vifaa, majembe na nini
Majembe sitaenda kuchukua kwake huyo hapa nyumbani kwao.
Tunaenda geto pale nyumbani, tunaenda kuchukua.
Mke wangu na wanangu,
Naam baba.
nataka mnisikilize kwa makini sana. Nataka kuwaeleza yawaingia akilini. Mnisikilize kwa makini kabisa.
Nyie wenyewe mmeona wanakijiji jinsi gani wamenitunuku. Huu ni muhula wa pili
Sana mume wangu.
wamerudia kunichagua ili kuwa mwenyekiti wa kijiji hiki. Wana upendo na mimi. Nakushukuru sana mke wangu kwa jinsi ulivyosimama kidete, ukanipigania, ukawashawishi wanawake kijiji kizima wakanikubali mimi. Nadhani na nyie mmeshuhudia uchaguzi wa muhula huu jinsi ulivyokuwa mgumu. Nimeponea tundu la sindano. Sasa nachowahusia, nataka mimi heshima yangu idumu, na heshima yangu kudumu, watakuwa wanaangalia familia yangu naiendesha vipi, inanisikiliza vipi. Ndio maana nawaambia kwamba haya maneno nawaambieni yawaingie akilini.
Sasa.
Kila wakati mjiheshimu, muwe na hekima. Na wewe Nyanzige, na wewe Nsekela, napata ripoti zenu, mnaniangusha sana. Nasikia mnasimama simama kwenye mashamba ya watu huko na vijana kikundi cha kina Mkude, akina Kidekule yule, eh? Yaani tena wale vijana ni vijana ambao hawana star kabisa. Alafu nyewe mnaonekana nao. Mnafikiria mimi wanakijiji watanielewa vipi kama nyewe hamjiheshimu? Kwa nini Kibwana yeye mimi namsikia anajiheshimu na anafuata nyayo zangu, nyie mnafuata nyayo za nani?
Lakini baba, sio kweli. Sisi hatusimami nao huko mashambani. Labda anataka tu kuchafulia jina lako. Sisi sio kweli, hatusimami nao huko.
Lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Mke wangu, wadhibiti sana hawa mabinti zetu.
Yaani mume wangu nimeshawakanya sana ila hawasikii, na haswa yule mwenye macho madogo madogo yule ndio asikii kabisa.
Yaani nataka msiniangushe kabisa. Mjitambue, mjielewe kwamba baba yenu nina madaraka makubwa katika kijiji hiki na wananiheshimu, na nyinyi lazima muwe na hekima na busara vile vile, muheshimike kama mimi ninavyoheshimika.
Sawa, tumekuelewa.
Huyo mbona haitikii kanyamaza, umeelewa? Macho madogo madogo, nimeelewa
Na la muhimu zaidi sasa ambalo nataka kuwasisitizia, kesho nimeitisha kikao cha wanakijiji wote, tutakutana pale uwanjani. Nataka kutoa shukurani zangu, nataka kuwapa rai yangu kwamba sitawaangusha kwa heshima walioifanya na wakanitunuku heshima hii, na mimi natoa shukurani zangu, na nyie familia yangu nataka tuungane tuwe kitu kimoja.
Sawa, tumekuelewa.
Yaani mpite, mhamasishe watu wahudhurie kwa wingi. Kesho natoa rai yangu kwa kuwapongeza kwa kile walichokifanya. Ni heshima kubwa sana.
sana mume wangu.
Nadhani na kikao cha kesho mjumbe hatakuwepo. Wameenda kuchukua nyaraka muhimu kutoka mkoani ili kuja kunikabidhi rasmi kwa muhula wa pili ofisi yetu. Sasa mke wangu, nataka tuwe bega kwa bega kama ulivyopigana kipindi hiki, na mkutano wa kesho nataka uhamasishe watu waje kwa wingi.
Siwezi kukuangusha mume wangu. Nitajitahidi kwa hali na mali kwa wanawake wenzangu. Wala usijali.
Kibwana,
Naam baba.
wewe heshima yako ni kama yangu, nakusikia, naelezwa na wazee na vijana, unafuata nyayo zangu.
Ni kweli.
Hakikisha na hawa madada zako unawadhibiti.
Mimi nishaambia sana baba, hasa yule Mkude. Yule tunataka nimfute kabisa yale masikio na ile panga lako ulionipa.
Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, mimi tena kwa wewe nitampigania nani zaidi ya wewe?
Baba ukae, oh mzimu. Baba ukae.
Oh mzimu.
Baba ukae.
Oh mzimu.
Baba ukae.
Oh mzimu.
We baba ukae.
Oh mzimu.
We baba ukae.
Oh mzimu.
Hapo mmenifurahisha.
Mji wangu huu shoga yangu. Mimi na familia yangu tumekaa kikao tuweke mkutano. Si unajua tena nani uchaguzi huu ulikuwa mgumu
Sana dada.
na yani ulikuwa mgumu sana.
Tumepigana. Yaani
Lakini ninashukuru wanawake wenzangu mmejitahidi kupiga kura, kumpigia kura mume wangu.
Na mume wangu kweli kapata wenyekiti. Kwa hiyo shukrani zetu tumeamua tuweke mkutano ili mume wangu pale aje kuwashukuru wananchi. Na ukiwemo wewe, nadhani ulinipigania sana shoga yangu.
Sana tu.
Sasa na ndio maana nikaja moja kwa moja kwako kukupa habari hizi.
Nilifunga kibwebwe. Yaani mimi nashukuru kwanza, nawapa hongera wazo lenu mliloliamua na familia yako ni nzuri, kwa sababu binadamu yote, muungwana yoyote anaomba kitu, akishapewa lazima atoe shukrani, aseme asante. Kwa hiyo kitendo cha kuwaita wananchi na kuwapa shukrani zenu kwa kuwapigia kura na kumweka mwenyekiti pale shemeji, yani imefanya vizuri sana na mtajenga imani kwa wananchi. Kwa hiyo mimi nakushukuru ndugu yangu, tuko pamoja kwenye huo mkutano, na mimi nitaendelea kuhamasisha huko watu waje kwenye mkutano kwa wingi, na akina mama nani huku Saidi wote huku walikuwa bondeni huku kote, mimi kule nitapitia huko, nitakwenda kuambia tutajaa.
Sawa.
Hamna shida ndugu yangu, nashukuru.
Aya, mimi sina maongezi sana maana kule nyumbani hakuna mtu, ila nimepita hapo shambani kwako majani ya kunde yamestawi.
Mwenzangu ile mbegu kabla na shemeji yako alivyokwenda huko mjini kwa rafiki yake ndo akampa ile mbegu kidogo tu ndo tukafanya kuweka pale, lakini ndo vile ndugu yangu, mimi mwenyewe nitamani niwe tena debe zima na ile mbegu nielezeka nzima.
Unaye kidogo unipe.
Hamna shughuli yangu imeisha yote. Ningekutekea tu.
Yaani mpaka nimeona donge. Basi haya Bitime bwana, mimi nakwenda maana nina kazi kule.
Wanakijiji wa Mbwawa oye! Oye! Mwenyekiti oye! Naona mna nguvu kweli kweli. Basi napenda kwa kwanza kuwashukuru kwa kuacha shughuli zenu kuja mahali hapa kuungana nasi. Ajenda ambayo tuko nayo mbele yenu ni kuhitaji kutoa shukrani zetu za dhati kwenu, maana sio mwenyekiti peke yake, ila haya mapambano yalikuwa ya kwetu sote, na naamini wananchi makini wanahitaji kiongozi makini. Basi nisiwe na mengi sana ya kuzungumza, isipokuwa nimkaribishe mwenyekiti aendelee na kikao hiki. Karibu sana mwenyekiti. Wanakijiji oye!
Asante sana katibu na mjumbe wa halmashauri na wanakijiji wote kwa ujumla. Wana Mbwawa oye! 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 Ninayo furaha kubwa sana wananchi wa Mbwawa Mkoleni. Oye! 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 Asanteni sana. Leo na furaha kuu ambayo tumeweza kukutana tena hapa kwa kazi kubwa mlioifanya wanakijiji cha Mbwawa ambayo haina kifani. Napenda kutoa shukrani zangu kwa dhati kwa heshima kubwa ambayo tena mmenitunuku kwa kunirudisha tena katika awamu ya pili ya uongozi wa kijiji chetu. Mkoleni safi!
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 Sasa jambo ambalo napenda kuwasisitizia, nadhani mliona jinsi uchaguzi huu ulivyokuwa mgumu na jinsi tulivyopambana, na nyewe wenyewe mmenithibitishia upendo mlionao kwangu, na mimi nitaonyesha upendo huo kwenu kwa kuendelea kuchapa kazi zaidi ya awamu ile iliyopita. Sawa sawa. Na nazidi kuambia kwamba nitachapa kazi kwa sababu sasa hivi ni kazi tu, na kama mnavyoelewa, serikali yetu sasa hivi inaongozwa na kiongozi shupavu John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa wanyonge ambao ndio sisi. Nadhani tatizo letu kubwa Hapa kijijini ni kuhakikisha kwamba kila kitongoji kinapata maji ya uhakika,
Mbwa oye!
na vile vile swala la umeme, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeupata, na kero yetu kubwa zaidi ni barabara.
Mbwa safi! Mwenyekiti oye!
Barabara yetu ya Mbwawa Mkoleni sio nzuri, na nitahakikisha kilio hiki na kifikisha kwenye serikali yetu tukufu, ili swala hili liweze kuondokana, tuweze kupata barabara ya rami. Maana serikali yetu tukufu, mnajua kabisa, tukishawafikishia kilio chetu hiki, ni serikali ya wanyonge na jali wananchi, na wananchi ndio sisi. Kwa hiyo ninatoa shukrani zangu za dhati kwenu, akina mama, akina baba na vijana wote kwa jumla. Kazi mlioifanya ni kazi kuu, na mimi nawaahidi sintowaangusha.
Vigelegele kidogo kina mama.
Safi sana.
Na jambo lingine, tutakapofunga hiki kikao chetu kwa muda huu, sitaki kuwachosha sana kwa mambo mengi, kwa sababu Waswahili wanasema mengi ni sumu, bali machache ni asali. Tukimaliza hapa, naomba nawakaribisha mpite pale nyumbani kwangu, angalau tupate maji tu ya kupoza koo. Kikao nimekifunga wananchi, karibuni sana.
Wakulima Monili.
Amonile.
Naona kazi kweli kweli mpaka saa 4 sasa.
Unajua tena huku kijijini tusipolima sasa hivi afi inakuwaje? Na mvua ndo hizi. Unaona miogo hivi.
Mwenyewe natoka hapo kutafuta dawa, kifua changu kinasumbua sumbua kidogo hapa.
Da, ila hongera bwana, tunaona mwenyekiti wako kapita.
Swala hilo kwangu mimi la kawaida sana. Unajua mimi nyie hapa tu hamjui katika kijiji hiki. Kipindi hicho mimi nasoma darasa la 4, wataka niteue niwe diwani, lakini wazazi tu wakakataa kutokana na mambo yangu. Kwa hiyo hilo swala la kawaida sana hilo.
Kweli, maana bila wewe si tungeshamwangusha yule.
Sana sana. Na mimi mtu yoyote anipitia kwangu lazima mtihani wake atafaulu tu. Umeona?
Haya bwana, si
Sasa Kibena, shida na wewe.
Kuna nini tena kati leo kutoka nyumbani?
Wewe bwana njoo bwana tuongee bwana.
Ushaanza mambo yako. Wewe kutoka kwa nyumbani.
Nataka unianike mpaka mbele ya nani hapo nisikie. Sasa ndugu yangu, vipi kuhusu ile ombi langu? Yaani unavyoniona hapa mimi wakati wa kula na kuona kwenye mchuzi mama. Mimi nakupenda kweli.
Lakini si nishakwambia jana. Kama nataka nikwambie.
Ndio ile ile jibu hutaki. Sasa hebu fikiria fikiria basi.
Mimi siwezi tena kufikiria, nimeshakwambia. Sipo tayari.
Basi sawa. Mimi naona niwaache jamani.
Haya, salimie mwenyekiti wako.
Haya.
Komanda. Komanda. Pepe. Pepe ndugu yangu kwema.
Unasemaje?
Mimi kama unavyojua mjumbe, kendo amefanike. Mimi napima miraba lakini sifanikiwi. Sina kula, la kijiji wote wamenitenga. Nisaidie mie.
Mimi sikuelewi sababu CD yako na scratch. Unayoongea mimi sisikii.
Nani? Amina. Amina mimi siachana naye, sitaki tena mapenzi mimi.
Amina nani? Eh?
Kwenda wapi sasa?
Sikiliza. Unachohitaji kwangu mimi hasa nini?
Waoske, waoske. Mimi nasemaje? Mimi nataka unisaidie wewe kama mjumbe. Mwenyekiti anisaidie. Wewe mimi kuja kwako nipate msaada.
Siwezi kuwasaidia watu wachawi ambaye mwenyekiti anatumia kwa ajili apate madaraka. Eh? Uchawi wenu ndio umefanya kakako afariki na wewe pia hata kuongea toka utoto hujui.
Mbona mimi nahitaji msaada, wewe mjumbe unisaidie. Nikasaidiwe na nani?
Mjumbe, wewe nikwambie, amekufa ndugu yako, mlikuwa mnamtafuta sana. Yeye pamoja na mwenyekiti wa kijiji na mwende huko kwa sasa hivi. Watu mnakuona roho mbaya bwana, sio kama nini bwana. Nenda kafuke ushehe wako, mshenzi mkubwa.
Kumwenda, kumwenda.
Kwenda wewe.
Mimi basi bwana. Mimi nyako unisaidie tu.
Siwezi kusaidia mtu kama wewe. Nenda kamwambie kako makaburini ndugu yako yule aliyekufa makaburini Kilindo akusaidie. Watu mnakuwa na roho mbaya ndani ya kijiji hiki bwana. Na nenda huko ofisini kwa mwenyekiti. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Mwenyekiti, unafahamu kabisa kifo cha Kilindo. Unafahamu na huwezi kukataa.
Mjumbe, nadhani una taarifa vizuri. Siku ya tukio ya kifo cha Kilindo, mimi mwenyewe sikio nilikuwa nyumbani. Asubuhi na mapema alikuja binti moja, tena mzobe mzobe, akanichukua, ndio akadai Kilindo hali yake ni mbaya.
Si kweli nakwambia mwenyekiti, kwa sababu wewe hiki ni kipindi cha uchaguzi tayari unatumia kila njia kuwadhoofisha wapinzani na umemtumia Kilindo. Ona sasa kilichomkuta Kilindo kitu gani? Umepoza mtu watu. Hii yote sababu ya uchaguzi. Unaona bwana? Hivyo na miaka mingapi katika chuo hiki? Toka umeanza umekuwa kijana mpaka sasa umezeeka. Ah, hapana bwana. Mwana madarakani bwana, unaenda kupoza mtu watu Kilindo. Maana yake nini? Sasa mimi nikwambie, Kilindo alikuja nyumbani kwangu siku hiyo usiku manane na watoto wamelala, na mwamshe mke wangu ataka kuamka. Ina maana kijiji kizima kusikia makelele ya Kilindo. Na ilikuwa hivi. Kwa hiyo naamini moja kwa moja kama mwenyekiti unahusika.
Mjumbe, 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 nini tena?
Siri, siri ya marehemu. Siri, siri, siri ya marehemu. Siri, siri, siri ya marehemu.
Nyamizi, sisi tumekuja kukupa pole kutokana na msiba uliotokea juu yako.
Asante.
Pole sana.
Nyamizi, pole, jikaza, mipango ya Mungu ishatokea, sawa? Ila tunakuahidi mimi na Data tutakuwa bega kwa bega, sisi na wewe, sawa? Alafu tumepanga kabla tarehe 9 Data nataka aende mjini kwa dada yake. Kwa hiyo tumepanga tuchukue sala ya vijola ili kumalizia msiba wa baba. Tumekuja kuuza, je, kama utaafiki?
Tumeamua tuje kukushirikisha kabla hatujafanya wenyewe.
Babangu mimi.
Nyamaza Nyamizi, pole.
Pole Nyamizi, jikaze, pole. Najua inauma ila jikaze, sawa?
Hatutakuacha.
Sawa Nyamizi, inauma ila pole, pole.
Sina haja na karibu yako. Mzee Issa, ulichokifanya wewe unakijua.
Eh? Nimefanya nini?
Wewe sio kumteketeza babangu.
Teketeza baba yako?
Ndio.
Una uhakika na unayoongea?
Ndio, nina uhakika. Hivyo basi, ifikapo tarehe 9 namhitaji babangu. Ifikapo tarehe 9 namhitaji babangu.
Naamka asubuhi, jua limechomoza, huzuni imetawala, amani imetoweka, kuja kugundua upendo umeondoka. Siri, siri, siri ya marehemu. Siri, siri, siri ya marehemu.
Ifikapo tarehe 9 namhitaji babangu.
Unajua mama, kuna wazo mimi nalifikiria linaniumiza kichwa sana. Kwa sababu katika hii familia tulishakaa na kupanga kuhusu swala la kufa baba yetu, tulifanyia hata rubadili liishe. Lakini leo hii kaka Madobe ametoka hapa na panga kumfuata yule mwenyekiti nyumbani kwake. Swala hili litatufikisha wapi Madobe?
Madobe, umefanya hivyo mwanangu.
Basi baba angekuwepo, baba basi arudi.
Sekela.
Nyie naita hata mnisikii.
Uchizi.
Inawezekana kawa chizi.
Mbona sasa mkienda shule mnipitii?
Ehe, nimekumbuka. Kilichokuwashia wewe utoke hapo uende kule chuo ukaambia watu sisi baba yetu mchawi nini?
Mimi nimeambia baba yenu mchawi.
Sasa baba yetu nini? Ukimwona mchawi ujue unaanga naye.
Mwana kuyataka ndo mwana kuyapata. Umebeba majini kwa mgongo sasa kutoka kibiongo fisili nadi ofisadi wa motoni wewe.
Usilolijua sana sana usikuagiza.
Sikila mimi nina hasira nalo lilibonge hili. Yaani ili bonge ili.
Unajua Changwa, mimi Kibena bado ananiumiza kichwa sana. Kila nikijaribu kuongea naye nahisi kama anielewi. Sasa sijajua labda anafikiria mimi ni kama hao wanaume wengine ambao wanahitaji kumchezea na kumwacha, ila mimi sipo hivyo. Mimi nampenda sana Kibena.
Kuhusu barua hajatolewa, ila anahofia wazazi wako, yani familia yako, kama baba yako yule kaka yako, wote wanasifika sana hapa kijijini kwa ukorofi. Wewe tu ndo mstaarabu.
Asa mbona kama tatizo hilo ni la kawaida sana. Mimi jinsi ninavyompenda yeye niko tayari hata kuhama pale nyumbani tukakae peke yetu huko. Umeona? Yaani sasa sijajua, labda wewe unaweza ukanisaidia zaidi juu ya hilo.
Sawa, mimi nitaongea naye.
Sijajua hata nifanyeje.
Haya, vipi tena?
Kila Nyanzige amenipiga.
Ehe.
Eti kisa mimi nimebeba bao mchawi.
Mimi kila siku nakwambia usiende kwa kina Nyanzige, ina maana unashindwa kwenda chuo peke yako. Eh? Nimesema nenda ndani bwana. Sawa, mimi nishakuelewa na nitaongea naye. Niachie mimi hiyo kazi.
Nakutegemea sana Changu, nakutegemea sana.
Yaani mama, kumbe uko kutafuta kote, kumbe upo hapa. Mama. Mama, mbona unalia? Mama, mbona unalia, kuna nini?
Hamna kitu mwanangu.
Hamna kitu wakati mama unalia.
Namkumbuka baba yako mwanangu.
Mama.
Wenyewe tulikuwa tumezoeana. Uko peke yako.
Lakini mama, yote ni mipango ya Mungu. Tusimkufuru Mungu.
Nilikuwa peke yangu na watoto.
Tusimkufuru Mungu mama. Tumwombee baba apumzike mahali pema peponi. Mama za mama. Unajua afya yako yenyewe mama ndio hivyo. Tena unapolia mama, utajitafutia matatizo mengine. Mama usilie. Nyamaza.
Nenda katayarishe chakula.
Basi nyamaza.
Nyamaza, nenda katayarishe chakula.
Sawa mama, chakula nimeshaandaa. Tayari, twende. Naenda kutolea mkeka wako afu uje, umesikia mama? Nyamaza kulia, acha kulia, umesikia mama?
Ulikotoka hujanywa chai?
Ha?
Ulikotoka uko hujanywa chai?
Eliza. Eliza yule alikula kula kwenye msiba kule. Anakula yule bwana.
Yeye mwenyewe jioni ama.
Mbona ule?
Sio Eliza. Nakwambia nyumbani hujanywa chai, unatumalizia maandazi hapa, nyumbani hujanywa chai.
Mimi sijala toka jana. Mimi sijala toka jana usiku. Mwenyekiti sikaniambia nini nakuja kula hapa.
Sasa mwenyekiti ndo kakwambia uje kutumalizia maandazi hapa.
Maigizo gani? Maigizo.
Makubwa.
Taratibu basi, taratibu, nyumbani hujanywa chai nyumbani.
Eh?
Huko ulikotoka huko hujanywa chai.
Chai?
Wewe usijifanye mwendawazimu hapa, afu mandazi yetu unatumalizia hapa.
Basi nikwambie Mama Sekela.
Ndio yaacha hayo.
Mama Sekela nikwambie, wewe tuangalie ulimwengu kwanza.
Sijafungua.
Mimi mwenzako nimeenda nilikutana na yule mama nani, mama mjumbe. Anasema wewe mchawi. Naroga na wa kweli. Ndio.
Bibi mbaya yule. Huo uchawi mimi nimeujulia wapi wakati yeye ndo anovuma mchawi? Mimi huo uchawi ninaujulia wapi sijui kama wa kijani au mweupe. Yeye ndo mchawi, nasikia mchana anajifanya anaumwa miguu, usiku mwepesi.
Unamjua?
Au hizo pointi zako za kuja kunywa chai hapa? Maana wewe ndo kawaida yako.
Kanaambia wapi?
Wewe.
Unene?
Wewe mbea.
Mbea.
Ndio.
Kwa hiyo una akili vizuri. Mimi nakwambia kwa nini mimi mbea? Yule kasema unamwoga mwanao sio kila ulewi. Na ule mwiti yako mwingine kwa kisondo. Kaongea hivyo.
Sasa nakwambia mimi nitamfuata kule kule.
Kwenda wapi kufanya msukule na nani unafanya msukule?
Sio msukule, namfuata kwenda kumuuliza na nakutaja wewe ndio ulokuja kusema hapa.
Eliza usiki. Alosemayo mama mjumbe. Mama mjumbe anasema huyu mwanao amemfunga. Huyu Sekela kawa kama kindondo. Yule mwingine yule mwanao mwingine yule binti yule Nyanguso. Yule kawa kama nchode. Yaani nchode mtu ambaye anaenda kama ndugu inaenda nyuma na rudi nyuma naenda ndio wewe. Wewe mchawi.
Sasa mimi hajanijua, namfuata huko huko. Hajanijua mimi na nakutaja wewe ndio ulonambia.
Mbona unaweka mate sasa kwenye chakula?
Unaweka mate nini wewe ndio una haya maandazi umbea wako? Yaani njia yako ndio unaleta umbea hapa. Na kama ni muongo, yani utanitambua.
Mama hapo hapo, maana hapo unavokaa hapo nasi umechelewa. Inuka nenda kamfuate huko huko. Kama mbivu na bichi zitajulikana huko huko.
Sasa mama Sekela, usiende kule na kisu wala panga. Muulize tu vizuri. Ongea naye vizuri, umesikia? Mwambie, mbona wewe unaniambia hivi? Basi usinitaje mimi. Mimi usinitaje.
Nakutaja kwa sababu wewe ndio ulosema.
Mama hapo unachelewesha muda.
Wewe ndio ulosema, mimi nakutaja. Na ninachokwambia mimi naondoka, maandazi kaweke ndani.
Unaenda wapi sasa?
Naenda kwa Bitime, sikubali.
Meme. Kama nilivyokuambia. Unajua mimi kile ndo amekufa. Sina msaada, nimetengwa. Nimekuja kwa mwenyekiti, nimeenda kwa mjumbe. Mimi nategemea hapa ndo nisaidiwe.
Unitegemee mimi kivipi? We mbaya sana. We alafu we mbea.
Kwenda wapi?
Umemuua mume wangu wewe mbea.
Kwenda wapi?
Unatoka kule unakuja kumwambia mwenyekiti wakati lenu hili moja.
Ndio. Mwenyekiti mimi namjua mchawi yule. Mimi mwenyekiti alikuwa anafanya vitu kwa mganga wake kwenye chongo kikubwa. Nimemuona mimi. Na mimi nimeenda kwa mtaalamu wangu. Mtaalamu wangu kanipa dawa ile. Dawa ile mimi kila nikaenda kwa mwenyekiti pale, wakinipa chakula, naenda pembeni na nyunya, ndo nakula.
Pamoja na wewe. Yaani wewe lenu moja na mwenyekiti, unashinda pale, unakula pale, unalala pale na kakako kazikwa pale. Kwa hiyo lenu hili moja. Wewe unakuja kumgeuka mwenyekiti kuja kuniambia hapa wewe mbea mnafiki.
Kufanya nini?
Mnafiki wewe. Unakuja tu kunikumbusha kumbusha mume wangu tu kila wakati. Mimi roho inaniuma.
Ngoma ya nani kucheza?
Sio kama unanikumbusha kifo cha mume wangu, mimi roho inaniuma, sitaki na umbea wako. Wewe na mwenyekiti lenu moja. Mpaka kakako kafa mmezikwa pale kwa mwenyekiti. Wewe na mwenyekiti si lenu moja, mmeniulia mume wangu nyie.
Kama mume?
Pamoja na wewe.
Meme. Wewe kuboske.
Wewe ndio sikii.
Mimi naongea vitu vingine, wewe unaongea vitu vingine.
Wewe mchawi, mbea.
Mimi mchawi. Sio. Wewe mjumbe, mjumbe.
Niwa mume wangu.
Mjumbe. Nisikilize basi. Mimi nimeenda kwa mtaalamu wangu anipate dawa nimuoe mwanao. Lakini sio kufanya hivyo, unajua wewe mimi sijui.
Sikuwa mwanangu toka hapa wewe mbea mnafiki. Mbea.
Mimi naenda baadaye nitakuja. Sawa.
Na mwenyekiti wenu moja.
Nini tena mama?
Yule kiziwi yule ndugu yake Kilinda anakuja hapa ananiambia mama yako kama wewe mwenyekiti wakati lao moja wanakula pale analala pale babu hata anajua.
Jamaa, fuata nini hapa sasa asubuhi rafiki yangu? Kila wakati mamangu kumliza tu.
Ananionea kweli jamani.
Ah, mama basi nyamaza bana, usijali nyamaza. Mimi yule nitaonana naye. Nyamaza mama. Wewe kila muda mtu kafiwa na kila saa kumletea maneno tu. Nyamaza mama. Mama, mimi ndio mtoto wako pekee ambaye mimi Angalia kwa sasa. Ila anahakikisha haya yataisha. Usijali mamangu, nyamaza. Nyamaza.
Sina amani jamani.
Mimi najua amani tuna mamangu.
Vipi mbona umenijia hivyo umenishikia kiuno? Nakuuliza wewe.
Hivi nyinyi mnanitafuta nini?
Kivipi?
Hivi kumtuma yule kiziwi asubuhi asubuhi kuja kwa mamangu kumliza nyinyi mnajisikiaje? Mnatafuta eh?
Hivi kweli wewe una adabu kweli wewe?
Adabu mmeikosea nyinyi kuja kwa mamangu kumliza, na ndio maana mimi nafanya hivi.
Wewe sio mzima wewe. Wewe una matatizo wewe.
Tena matatizo nilikuwa nayo sio madogo. Sasa tulikubaliana ifikapo tarehe 9 tunatushughulisha haya mambo, babangu arudi. Leo kabla tarehe 9 mnaanza kuletea mbelenge mbelenge, mnaleta maneno ya ombea kwa mamangu.
Wewe mbona unapenda sana kuwatisha wazazi wangu?
Niwatishe vipi mlichokifanya mkijui?
Hapo mimi nitakuja kukuzingua ujue.
Wewe huwezi kunizingua mtoto mdogo.
Umekuja kumtisha mzee anaumwa anapata pressure kwa sababu yako wewe ujue, umesikia?
Nakwambiaje yule kiziwi tipu ana tabu.
Nitakuja kukuzingua.
Nakwambiaje?
Na utakuja kuniona mimi nuksi nakwambia.
Utakuja kuniona mbaya wewe hapo kiziwi yule
Bwana, bwana, hebu nisikilize mimi mama yako.
Kwanza toka nyumbani kwetu wewe. Wewe unazungua mama wanazingua hawa.
Achana naye, umevurugwa, achana naye.
wewe jamaa, oya sikilizeni sasa.
Hebu mwache.
Yule kiziwi mimi nampoteza, haki ya Mungu nakwambieni.
Nenda zako huko.
Jinsi unajifanya kibere mama kuja kumliza mamangu nyumbani.
Nyie mmevurugwa, nenda huko.
Sasa tulieni. Mimi nimevuruga kweli.
Ndio.
Sasa tipu hii mtakuja kuona.
Mimi nakuzingua nakwambia.
Yule muulizana ananijua vizuri.
Wewe jilete tu hapa afu uone. Mbona mnawachekea sana? Mimi nimruhusu tu siku moja. Yaani nimruhusu tu siku moja nifanye vurumai. Hapo ndio wataponiona hapa.
Wewe achana naye. Bangi linamsumbua yule, achana naye mwanangu. Mwenda azimu.
Mzee anaumwa kwa sababu yake yeye huyu. Na siku nitakuja kumletea moto. Mimi naenda ndani.
Umesikia? Black. Hapa. Umeona? Neno mnadani 6,000. Kwa hiyo nataka nauza 3,000. Sina leo ya kula nauza 3,000 hii.
Hii hapa.
So leo umeona?
3,000.
Nipe 3,000 hiyo. Hela kula sina.
Hii nguo imechakaa. Imeisha. Imechakaa hii nguo hii.
Hiyo kadeti sio jenzi wewe na kwa hujui nguo. Hii kadeti sio jenzi.
Imechakaa.
Nipunguze. Mimi nataka 3,000, si ndio nimekwambia nimenunua 6,000. Mimi nataka 3,000.
Nakupa buku. Buku.
Nini?
1,000, 1,000.
1,000? Sasa 1,000 mimi natumia nini hiyo? 1,000 mimi natumia nini? Naongeza hata 500 basi rafiki yangu.
Si unajua hela yenyewe ngumu. Hela yenyewe naipata wapi mimi? Hamna hela. 1,000 yenyewe nilikuwa nataka nimpelekee shemeji yako pale bondeni pale.
Sasa mimi boko utanisaidia nini?
Hutaki kula, utakufa na njaa. Unakufa na njaa. Buku hii hapa. Kama unataka chukua hii hapa. Mpya kabisa hii unaiona buku mpya hii.
Nipe basi mai.
Naona shoga na shoga mwenzio mnausogesha.
Wewe unakujaje maeneo watu na kuanza kuwatukana?
Tulia. Tulia.
Madobe, vipi ndugu yangu?
Hivyo mwanangu mimi unatafuta nini lakini wewe?
Mimi nikufanya nini sasa wewe?
Wewe asubuhi kutoka kwako kuja kwa mamangu mimi kuzungumza maneno, kumzungumzia sijui baba mambo yalopita. Wewe nakuhusu nini? Kumlizaliza tu mamangu. Unajisikiaje?
Kwenda wapi?
Wewe umetoka kwako umekuja nyumbani kwangu mimi, kwa mamangu umekuja kuzungumza mambo kibao, umemkumbusha mambo yalopita mamangu hadi analia. Unamaanisha nini?
Mama yako? We, mama yako nikwambie kitu, aje wewe Madobe. Yule mka mwenyekiti yule, mka mwenyekiti. Yule mka mwenyekiti mwongo mnafiki yule. Yule anambia mama yako ana kisukari. Mama yako yule.
Ana kisukari?
Mama yako mchawi anamwambia.
Nani kamwambia mamangu mchawi?
Mka mwenyekiti yule.
Wewe ndio umekuja mwenyewe asubuhi nyumbani. Wewe hujui kuja asubuhi. Hata chai yenyewe ukunywa.
Kumuuliza.
Wewe unanitafuta nini wewe?
Kumuuliza nani?
Sasa mwanangu sikiliza nikwambie. Mimi nitakuja kufanya vibaya wewe.
Fanyaje?
Nitakuja kufanya vibaya.
Unifanya mimi? Sasa unanifanya nini mimi?
Na nitakuja kufanya vibaya.
Nimefanya nini mimi?
Vovote vile ninavyojisikia kukufanya nitakufanya.
Wewe Madobe vipi bwana wewe? Mimi nimefanya nini bwana?
Sasa wewe endelea na hiyo tabia yako. Nadhani wewe umenisahau. Mimi wewe umenisahau.
Na basi langu niondoke.
Nikupe lako vipi? Wewe vingapi vya kwangu unakula? Mbona kukuja kwa mamangu chai unakunywa?
Sasa sio nipe langu.
Sikupi. Hii sikupi.
Black. Owe korofi. Mimi sitaki ukorofi. Mimi nachukua nguo yangu naondoka.
Blaza nigee langu.
Hela yako ya vipi?
Unakuta watu wanafanya biashara unakuja
Hela. Wewe ngoja nikwambie, wewe mdogo wangu.
nigee hela, nigee hela nakwambia.
Wewe ugomvi wa chui sungura hawezi kuingilia. Tulia hivyo hivyo.
Hiyo hela sio ya kiziwi, hiyo hela ya kwangu sio ya kiziwi. Kiziwi ilikuwa yake nguo.
Wewe unasemaje sasa? Mimi sikupi hela.
Hela watoto.
Mama Madobe, mbona hujagonga hodi?
Nigonge hodi ya nini? Mimi nimekuja hapa tangu saa 11 niko hapa. Nimekufuata wewe mwenyekiti. Nimezika mume wangu. Nimekaa eda nimemaliza. Leo nimekuja kwako, nataka uniambie kisa ulichomuulia mume wangu kitu gani? Mume wangu amefariki tu mkiwa wewe wawili tu umezidi kwako. Leo utaniambia mume wangu kwa nini umemuua?
Mama Madobe, una uhakika na unachokisema?
Ndiyo, na uhakika we mzee mbaya, we mchawi. Umemtoa kafara mume wangu ili upate madaraka. Kwa nini umemtoa mume wangu? Roho inaniuma. Wewe una shida na mali na mkeo na watoto wako. Mimi nateseka na wanangu. Kwa nini mzee Madobe unanifanyia hivi? Nakwambia namtaka mume wangu. Namtaka mume wangu. Sikuelewi mwenyekiti, sikuelewi.
Mama Madobe, hizo ni fikra potofu.
Mzee mbaya. Hivi wewe mwenyekiti gani? Kwa sababu unataka cheo unakuja kumtoa kafara mume wangu. Wewe unamtoa kafara mume wangu kwa ajili ya mwenyekiti. Roho inaniuma sana. Unaniacha nateseka mimi na watoto. Roho inaniuma sana. Sasa mimi na familia yangu tumekaa, tumeshapanga. Ifikapo tarehe 9 mume wangu arudi nyumbani. Nimeshakwambia mwenyekiti. Mwenyekiti, wewe ndio umemuua mume wangu. Yaani mimi sikubali, wewe ndio umemuua mume wangu. Kama nilivyokuambia mwenyekiti, ikifika tarehe 9 mume wangu amesharudi pale. Mimi naondoka.
Amka asubuhi, jua limechomoza, huzuni imetawala, amani imetoweka, kuja kugundua mwendo umeondoka.
Hivi Kitwana naye sijui kaenda wapi sijui. Maana tangu asubuhi sijamuona.
Nani huyu?
Kitwana Kibwana.
Bwana labda kaenda kufuata mizigo ya kuni. Anapenda sana kwenda msituni.
Na leo kuna hata sina.
Unaona zimepungua. Baki kuni mbili tu.
Hivi mume wangu. Yaani kuna jambo nataka nikwambie tangu usiku najifikiria.
Habari gani hizo mke wangu?
Hivi hizi habari unazotangazwa wewe mchawi ni kweli?
Hizi ni habari potofu ambazo zimeenea kwa wanakijiji wote. Hata mimi zinanisikitisha sana. Tena mno. Nadhani mke wangu wewe unanielewa vizuri. Tokea nilipokuoa ukiwa kigoli mbichi kabisa hadi sasa hivi tunazeeka na tumeota mvi. Hujawahi kufikiria wala kujua kwamba mimi kwamba naweza nikawa mchawi. Wewe unanijua vizuri sana. Na isitoshe mimi hadi umri huu hata dawa ya kutibu kichwa tu sijui. Tofauti tu na kufanya tambiko kwenye mizimu yetu. Na mizimu yetu kama unavyoijua, ningekuwa mimi ni mchafu kiasi hicho, isingenikubali kwamba naenda kufanya tambiko kwenye mizimu na kurudi. Ningekatikia huko huko.
Lakini mume wangu hapa kuna tatizo. Kwa sababu haiwezekani kila siku sisi tunatoka samani, watoto zangu wanakopita baba yao ni mchawi, nakopita mimi wanawake wenzangu wananitenga. Hapa kutakuwa kuna tatizo. Au katika hiyo mizimu kuna kitu umekosea? Kwa sababu ninavyojua mimi Hii habari inotangazika sasa hivi ingekuwa kabla ya uchaguzi wako usingeupata mume wangu uongozi.
Ni kweli. Ili swala sasa hivi wanavyolivumisha hili, sasa wanasema natoa kafara watu. Tayari uongozi walishanichagua. Hiyo kafara naitoa ili nifanye nini sasa? Si uongozi tayari mimi ni kiongozi. Sasa wewe uweze ukafikiri inaingia akilini kweli?
Mimi wazo langu, kwa sababu unasema mambo ya mizimu, huenda huko kwenye mizimu kuna jambo tumelikosea au umelikosea mume wangu. Twende huko huko kwenye mizimu tukaangalie.
Hilo ni wazo zuri mke wangu. Nadhani itakuwa ni njia mojawapo ya kunisafisha mimi pamoja na hizi lawama ambazo zimewaingia wanakijiji, kwa sababu mizimu yetu ya himaya hii haitaki mtu mchafu kiasi hicho. Ila sasa nikuulize kitu kimoja. Twende mizimu ya kwetu au ya kwenu?
Mume wangu, naona bora tuende kwenye mizimu mikubwa. Hii mizimu ya Kumwenda. Kwa sababu mizimu mikubwa haya ya kila mtu, ya kijiji kizima, lakini wako na wangu itakuwa haieleweki. Twende kwenye mizimu ya Kumwenda.
Mke wangu, hilo jambo mimi niko radhi kabisa kabisa, hata litokee leo au kesho. Hiyo ni njia mojawapo ya kujiweka wazi kwa wananchi wangu ili waweze kunitambua kwamba mimi ni kiongozi wao safi. Hivyo itabidi niitishe kikao cha kijiji kizima niweze kuambia hii hoja ili jambo hili liweze kusawazika na kuisha katika njia ya amani kabisa na ya kudumisha upendo wangu na wanakijiji wangu.
Basi mume wangu, kuanzia kesho nitaanza kuwataarifu wanawake wenzangu wote ili twende, lakini mume wangu, mizimu ya Kumwenda haimwachi mtu salama.
Mimi najijua mke wangu kwamba niko safi.
Wenu weja. Weja. Wenu weja. Weja. Kwenda kwa mizimu. Weja. Kwenda kwa mizimu. Weja. Mizimu ya Bwana. Weja. Wote kuchechema. Chechema wote kuchechema, chechema. Wote kuchechema. Chechema wote kuchechema. Chechema wote kuchechema. Chechema wote kuchechema, chechema. Wenu weja. Weja. Wenu weja. Kwenda kwa mizimu. Weja. Kwenda kwa mizimu. Weja. Mizimu ya Bwana. Wote kuchechema. Chechema wote kuchechema, chechema wote kuchechema. Chechema wote kuchechema, chechema wote kuchechema.
Zimulonga. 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 Zimulonga we. Zimulonga. Zimulonga we. Zimulonga we. Zimulonga. Zimulonga we. Zimulonga. Zimulonga we. Zimulonga we. Zimulonga. Zimulonga. Zimulonga we. Zimulonga ke. Zimulonga. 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 Zimulonga we. Zimulonga we.
Bari bakuru ba waito obosengi obuhiri chacha ntuchire kumutego na bona kututebe mana gaitu iyo bare waitu mugukumbi nyarungo kyoma.
Wafalme wa himaya hii, tumekuja hapa leo tukitaka mtudhihirishe utakaso wetu. Ni nani mbaya? Ni nani mchafu? Nimezushiwa kauli kwamba mimi mwenyekiti wa himaya hii ni mchawi. Nataka udhihirishie umma huu na wananchi wako, kosa liko wapi? Wafalme, tunaomba mjitokeze na mtuambie bila kusita.
Rioba, nataka tumuite na huyu kiziwi ili awepo hapo naye alisafishe. Wewe nenda pale.
Nane.
Nenda pale kwa mwenyekiti ukajisafishe. Wewe unashirikiana na mwenyekiti.
Kupigana na nani kupigana?
Sio kupigana, ukajisafishe pale kwa mwenyekiti. Wewe unashirikiana na mwenyekiti.
Kwa na adabu, hapa tuko mzimuni.
Wewe una akili wewe. Rioba vipi?
Baki hapo hapo ulipo. Tulieni.
Nisobele ni kwa sasa.
Wafalme wa himaya hii, tumejituliza tukisubiri utakaso wenu. Tunaomba mtupe jibu.
Rioba! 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 Hujui kosa lako, hujui kosa lako. Umekosea mzimu, na hili sio kosa lako peke yako, ni kosa la wanakijiji wote, nyinyi wote wakosaji. Sasa mzimu unanena, mzimu unanena, unatoa tamko. Nataka kuonyesha kitu, kwa kuwa nyinyi ni wakosaji na mmeukosea sana mzimu.
Babu, umaskini bai. Babu umaskini? Umaskini bai babu.
Mbona leo umewahi kurudi?
Babu umaskini bai. Haya ni yale madawa yangu nakuja kufanya kila siku ninayokuja kuchuma. Umeliona hili? Babu, umaskini? Umaskini? Hii ni zaidi ya mamilioni.
Sasa hilo
Babu ninavyokuambia.
kwa nikwambie mjukuu wangu, hili ni jiwe ambalo lilikuwa dogo sana, kila kukicha linakuwa kule msituni,
Babu lilikuwa dogo wapi babu? Linakuwa kubwa vipi babu? Hili ni mamilioni babu. Sijui umeelewa?
mamilioni.
Kwa sisi wale tunaofanya tiba mjini za asili sawa. Ili ni mamilioni, linatibu magonjwa yote, kaswende, gonolea, sijui ukimwi, yote inatibu. Ni babu yangu wewe.
Acha masiala mjukuu wangu. Nyie masolosofia mna matatizo ya kujifunza vitu ambavyo
Masiara gani? Sikiliza babu, sawa? Ili nikuonyeshe na kuamini. Na kutumia kwanza 300,000. Sasa hivi na nikifika mjini milioni hizi tunang'oa mahindi yale, tunapanda tena upya. Kwanza advertisement, subiri nikutumie 300,000 kwanza.
unanitumia 300,000 sasa hivi,
Okay. 300,000 kwanza. Nikifika tu mjini milioni hizi,
milioni 2.
nikija kwa awamu nyingine na gari. Siji kwa miguu babu.
Mimi siamini. Baki kitu cha masihala kabisa hiki.
Uamini? Hiki kitu ni cha ajabu babu. Babu, hapo
Nyie masolosofia hapo mjini bwana, mna vitu, mnajifunza mambo mengi.
hakuna babu, angalia message, angalia message.
Mimi nilikuwa naona hiki kitu ni kipuuzi kabisa. 300,000 tayari bwana mjukuu wangu, zimeshaingia kweli.
Nikifika mjini, nikifika tu mjini milioni hizi, maisha yanabadilika.
Hakika ukinitumia hizo milioni 2, nadhani hata kampeni zangu muhula huu za uchaguzi zitaenda Shwari kabisa.
Nisubiri nikajiandae. Usijali. Na nikirudi tena kwa awamu nyingine, nionyeshe hayo mengine ya kwanza. Mimi subiri nikajiandae.
Utakapoleta kweli hiyo pesa, lazima nitakuonyesha mengine yalipo. Kabisa. Siamini kabisa. Umeniingizia 300,000 kwa jiwe la kipuzi namna ile. Ah, mjukuu wangu, umesahau ina hii mizizi. Niliwaambia lazima mtafanikiwa.
Amka asubuhi, jua limechomoza, huzuni imetawala, amani imetoweka, kuja kugundua wendo umeondoka. Siri, siri, siri ya marehemu. Siri, siri, siri ya marehemu.
Amdani yuko wapi?
Amdani vipi wakati wewe ndio umesababisha yote mpaka tunafikia hapa?
Nani?
Wewe ndio umesababisha yote haya.
Anakuja hapa. Umemwacha wapi?
Nimwache vipi wewe unaona mzunguko wote kwa ajili yako wewe?
Eh?
Tungekufa wewe hapa, tungekufa kwa ajili yako wewe.
Sikala, sikala. Pepe. Pepe.
Mimi nakaa nahisi twende kule kwenye mzimu.
Nene.
Twende kule kule kwenye mzimu.
Unasemaje?
Twende kule kwenye mzimu.
Unasemaje?
Twende kule kwenye mzimu.
Mstimu.
Mzimu.
Wewe mimi na wazimu.
So una azimu, twende kwenye mzimu kule.
Kwenye mzimu. Kwa ah, mesendi kule. Mesendi. Mekole tangwa moto sendi.
Ungui bwana moto, twende kule.
Sikiliza wewe. Mimi nazima hapa. Umeona hii? Yaani nipaga babu yangu hii. Wewe mzimu ukikuzi. Ukienda kule unakupokea vizuri. Ila mimi siwezi kuimba nyimbo za msimu. Wewe unaweza?
Mimi naweza ndio.
Unaweza? Basi unaishika unabembeleza kuimba msimu. Msimu unakupokea vizuri. Lakini wewe ndio utangulie. Wewe una uchawi?
Mimi sina uchawi.
Baba yako hajakupa uchawi?
Babangu hajanipa uchawi.
Mama yako?
Mamangu ana uchawi.
Wewe ndio utatangulia kule na nyimbo. Kweli? Ngoja. Alafu takubali nikoe.
Tuongea baadaye bwana, twende.
Nini?
Tuongea baadaye hayo, twende bwana.
Sema basi unakubali.
Tutaongea hayo baadaye.
Baadaye tunapita huko au huko. Haya. Wewe. Sasa. Nenda kusubiri hapa.
Twende bwana. Ninakulilia mzimu wangu, nakulilia mzimu wangu, wewe ndiye tegemeo langu, wewe ndiye tegemeo langu, wewe ndiye tegemeo langu.
Mama, amka mama. Mama, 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 mama. Mama. Baba. Sigara mama. Sigara mama. Sigara mama. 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 Mama.
Amka asubuhi, jua limechomoza, huzuni imetawala, amani imetoweka, kuja kugundua